Ile time bana ya kushow up na kuweza kukusanua kuhusiana na entertainment, zile taarifa ambazo zimekuwa zikichukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, basi ndio imeweza kuwadia na dereva wako mahiri ambaye anakuwa anasogea na wewe kuanzia this time mpaka baadaye kidogo. Of course tutakuwa tuna ile shows of entertainment, na leo tuna screenshot, lakini tutakuwa tuna wallpaper na story za nje ya mipaka ya Bongo. So bana, make sure una tune unabakia na sisi hapo hapo lipo. Cha muhimu ni ku subscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kuzipata update, kwa sababu bana tunakuwa tunakupatia information at the time ambayo unakuwa unahitaji. Mimi naitwa Chris JR, the one and only, the greatest of the all time. So moja ya issue ambayo inazungumziwa sana sasa hivi on air ni kuhusiana na moja ya artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha music hapa Tanzania. Yeye anaitwa Baraka the Prince. Of course amekuwa msanii ambaye ana ngoma zinakuwa very interested kwa watu ambao wamekuwa wakizipenda. So ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram moja ya jumbe ambayo imekuja kuleta gumzo na imekuja kuleta mjadala umekuwa mzito sana. So nini ambacho kilikuwa kimeandikwa kupitia ukurasa wake wa Instagram? Of course imekuwa ni ujumbe ambao umeleta utata sana kwenye mitandao ya kijamii. Walimwengu wamekuja kuchukulia tofauti. So huenda ni maoni yake kupitia kile kitu ambacho amekuwa amekiandika. So nini ambacho kilikuwa kimeandikwa na Baraka Prince? Yeye aliandika: "Albamu zao mbaya, EP zao mbaya, nyimbo mbaya, wakiambiwa ukweli wanatuma manyumbu aka mashabiki mavi wa vijijini kuja kuwatetea kwenye comments." So it was written by Black akiwa anamaanisha kwamba EP ambazo zimeweza kuanguka mwaka huu 2024 pamoja na album zao of course zimekuwa bana mbaya na ziko interested by the way, zimekuwa zikisupport mambo ambayo hayako sana favorites kwenye jamii. So kilichoandikwa juu ya albamu hizo ni maoni ya kwake kupitia ukurasa wake wa Instagram. So yeye ameandika kwamba ukiambia ukweli bana wanatuma bana mashabiki wao ambao wamekuwa wakiwaamini. So mpaka sasa hizi umekuwa ni mjadala, of course hajajulikana nani ambaye yuko targeted kwenye hiyo engo because tumeona walioachia album mwaka huu 2024 wamekuwa ni wengi sana. Ameachia Roma Mkatoliki, lakini aliachia Young Lunya na aliachia of course Harmonize ameachia album yake, lakini Rayvanny ameachia juzi 13, lakini kwa upande wa EP ameachia Ibra, na upande mwingine mtu ambaye ameweza kuachia albamu yake anaitwa Stamina. So tujui ni nani ambaye ameweza kumlenga moja kwa moja kwenye hii posti ambayo alikuwa amesukuma kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa kwenye kupitia Insta story. So huyo ni Baraka Prince ambaye amekuwa ana maoni yake juu ya albamu hizo ambazo zimeweza kuanguka mwaka huu 2024. So ikiwa unaweza kuachia comments yako bana, je, upo upande gani wa Baraka the Prince au unakuwa unabishana naye kwa maana ya kwamba unaenda naye against kwa kile kitu ambacho amekiandika? Je, una support kwamba albamu za mwaka huu zimekuwa very poor kwa maana ya kwamba wanaofanya hiyo music na ambao wameachia album bana, ujuzi wao ndio umeishia hapo? So lakini pia ameweza kutoa nafasi kusema kwamba aachie vijana waendelee kufanya game kwa sababu ambao tunawaamini na tuliwapa sikio zaidi kwenye kiwanda cha muziki tayari wameshaanza kutuangusha. So unaweza kuachia comments yako tuone nini ambacho kimezungumzwa, je, is right or not? So don't worry, make your comments, we'll be here so as tuweze kuelewa kile kitu ambacho kimekuwa kinazungumziwa. Chris JR, the one.